Wakati sasa umefika wa kufanya kazi zetu karibu sana na wananchi. Wananchi watambue nini hasa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na nadhani vikao hivi, iwe kikao cha bunge au kikao cha mahakama, hivi vitatoa uelewa zaidi. Utaelewa zaidi, watu watakuwa karibu na taasisi zao hizi, watajenga imani zaidi.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar alipokuwa na mazungumzo na ujumbe wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kiongozwa na Katibu Mkuu wa jumuiya hiyo Dr. Peter Mathuki uliofika kwa ajili ya kusalimiana naye. Amesema azma ya jumuiya hiyo kufanya baadhi ya vikao vyake vya bunge pamoja na mahakama hapa Zanzibar itawafanya wananchi wawe na uelewa wa kuwepo kwa jumuiya hiyo pamoja na kujenga imani nayo. Rais Dr. Mwinyi amesema kuna umuhimu wa kuitumia ipasavyo bahari ili kuimarisha uchumi wa taifa na kubainisha Zanzibar kuwa na sera ya uchumi wa buluu.
Mafuta na gesi, tuna swala la miundombinu ya bandari na usafirishaji wa baharini. Lengo ni kuweka nguvu zaidi katika uchumi huu, kwa sababu tunatambua kwamba pamoja na kuzungukwa na maji hatujayatumia ipasavyo.
Akizungumzia kamisheni ya Kiswahili, amesema amefurahishwa na juhudi zinazoendelea katika kuimarisha kamisheni hiyo, hatua itakayosaidia sana kuiendeleza lugha ya Kiswahili katika ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na bara zima la Afrika. Rais Dr. Mwinyi amesema wakati umefika kuhakikisha ubora wa viwango wa bidhaa zinazozalishwa kutoka miongoni mwa nchi wanachama zinasajiliwa na kutumika katika nchi zote wanachama wa jumuiya hiyo. Vile vile Rais Dr. Mwinyi amepongeza uwepo wa miradi kadhaa ya pamoja maendeleo, ikiwemo miradi ya miundombinu ya barabara na kushauri jumuiya hiyo kuipatia fursa Zanzibar katika miongoni mwa miradi itakayoanzishwa. Naye katibu mkuu wa jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki, Dr. Peter Mathuki, amesema jumuiya hiyo hivi sasa ni shwari, lengo likiwa ni kuipeleka karibu na wananchi.
Pia watu wa private sector kuna mambo mengi tu wameomba, na ya muhimu zaidi ni kuona vile tutawasaidia haswa kwa mambo ya uchumi wa blue, blue economy, sababu yao wanasema wako na comparative advantage sababu ya hiyo.
Aidha, Dr. Mathuki amesema miongoni mwa shughuli zinazofanywa na viongozi wa jumuiya hiyo tangu kuwasili Zanzibar ni pamoja na kukutana na viongozi wa sekta binafsi, lengo likiwa ni kuangalia namna bora ya kuwasaidia kuingia katika uchumi wa buluu. Dr. Mathuki amesema jumuiya hiyo inalenga kuwa na kamati maalum itakayokuwa na jukumu la kuondoa vikwazo na kuwawezesha wafanyabiashara kusafirisha bidhaa zao katika masoko mbalimbali yaliyoko katika nchi wanachama. Nikiripoti, mimi ni Salum Shehe.